The Update ndani ya Moro Online Media, nami ni Elifaraja Abel. Kufuatia changamoto ya ubovu wa miundombinu ya barabara manispaa ya Morogoro mjini inayoathiri shughuli za usafirishaji, leo The Update imefika ofisi za TARURA na kuongea na Injinia Mnene James ambaye ni meneja wa TARURA manispaa ya Morogoro mjini na kuweza kuzungumzia mikakati waliojiwekea kuhakikisha wanapambana na changamoto hiyo.
Tumekuwa tukiendelea kuboresha mtandao wetu wa barabara, hususan barabara za lami ambazo ziko ndani ya manispaa ya Morogoro, na mpaka sasa hivi mtandao wetu wa barabara za lami ni kama kilomita 56, lakini barabara hizi baadhi zimekuwa na changamoto ya mashimo, na sisi TARURA tumekuwa tukichukua jitihada za kuziboresha na kuzifanyia matengenezo makubwa. Mfano mwaka wa fedha 17/18 tulianza kufanya matengenezo ya barabara ya Sabasaba, barabara ya Lungemba, ambazo tulizifanyia matengenezo makubwa kwa maana rehabilitation, kwa kuziba viraka na kuweka overlay na kuimarisha maeneo ya mitaro. Barabara hizo pia kwa mwaka huu wa fedha tumepanga kufanya matengenezo ya barabara kama mnavyojua, barabara ya Boma na barabara ya Lwegasole ambayo inapita hospitali ya mkoa wa Morogoro ni barabara ambazo pia tumeendelea kuziboresha kwa maana kwamba zilikuwa na hali mbaya. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua hatua za kuziweka kwenye bajeti yetu na mipango yetu ya matengenezo kuweza kuzifanyia matengenezo makubwa. Mfano barabara ya Lwegasole kuna kipande kama cha mita 180 ambacho tulikifumua na kupanga matabaka ya barabara upya na kuweka lami pamoja na ujenzi wa mifereji. Lakini malengo yetu ni kuiboresha hiyo barabara mpaka pale kwenye daraja la karibu na hoteli ya Morogoro Hoteli. Na pia iko kwenye bajeti yetu ya mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo tukipata fedha tutaiboresha pia hiyo barabara ikiwa pamoja na kujenga mifereji, maana hiyo barabara ni mojawapo ya barabara ambazo zinaathirika sana na maji mengi yanayotoka milima ya Uluguru. Pia barabara ya Boma tumeendelea kuifanyia marekebisho kwenye upande wa kuziba viraka tumejenga shallow drains pembeni pamoja na kuweka hizo curbstones pembeni. Barabara kwa sasa hivi inapitika vizuri, ingawaje kunatokea mashimo mashimo kidogo. Mashimo hayo kama nilivyotangulia kusema yanasababishwa na uchakavu mkubwa wa hizo barabara zijengwa muda mrefu, na barabara zetu za lami zinakuwa na kipindi chake cha tunaita lifespan. Kwa hiyo kipindi kile kikishapita, kama double surface dressing miaka 5, inahitaji matengenezo. Kwa hiyo matengenezo yakisha, kama ilikuwa yafanyiki kwa muda mrefu, nakuta barabara zinaharibika mara kwa mara. Kwa hiyo lengo letu tumeweka kwenye budget hiyo barabara tuweze kuifanyia overlay na kwa mwaka wa fedha unaoanza mwezi wa 7 2020. Kwa hiyo tunaendelea, lakini pia kuna barabara ambazo mkandarasi yuko site anaendelea kuziba viraka. Changamoto imetokea ni mvua kubwa zilizonyesha kipindi cha nyuma cha mwezi wa 3. Imekuwa ni changamoto pia kwa wakandarasi wetu kuendelea na kazi. Kwa hiyo ndio maana mnaona kama barabara zimechafuka, lakini uzuri ni kwamba wakandarasi wapo wanaendelea na kazi. Pale inapotokea jua limewaka siku 3 siku 4 wanafanya hizo kazi, na hata juzi walikuwa barabara ya Lwegasole pale wanaendelea na kazi. Kwa hiyo tunaamini mashimo haya ndani ya muda mfupi, hali ikiendelea kuwa nzuri ya hewa, barabara zote zitakuwa ziko katika hali nzuri, kwa maana ya kwamba yale mashimo yatakuwa yamezibwa.
Mbali na hayo, Engineer James ametoa rai kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri kuwa makini na utumiaji wa barabara na pia wawe wavumilivu kwa kipindi hiki.
Tunachowashauri watumiaji wa vyombo vya moto kwa maana ya magari, pikipiki, bajaji, bodaboda, ni kuendelea tu kutumia barabara zetu kwa umakini.
Kwa maana kwamba hata matumizi wengine ya barabara inakuwa ni matumizi ambayo kwa kweli yanaenda kinyume. Kwa maana unakuta maeneo mengine barabara watu wanapitisha malori mazito ambayo yanakuwa yanafanya uharibifu mkubwa kwenye zile barabara zetu. Lakini kuna special cases. Kwa mfano ukiangalia ndani ya manispaa ya Morogoro tuna ujenzi mkubwa sana unaendelea wa soko kubwa hapa Morogoro. Sasa kuna magari makubwa ambayo yanapita kwenye barabara hususan ya Madaraka, yanapeleka material pale. Imekuwa pia ni changamoto ambayo inasababisha uharibifu kwenye barabara zetu. Lakini tunawasiliana na wenzetu upande wa halmashauri, manispaa ili angalau kuweza kulimit yale magari mazito. Na kama yanaingia yawe yanaingia kwa tahadhari kubwa pasipo kuleta madhara kwenye barabara zetu. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi waendelee kuwa wavumilivu, sisi tunaendelea kuyafanyia kazi changamoto ambazo wanazipata kipindi wakiwa barabarani. Na kikubwa ni kwamba tuko tayari kwa sababu tuna wakandarasi ambao wako site. Changamoto iliyotokea ni hizi mvua ambazo zimesababisha, kwa sababu hata tukisema unaweza kwenda kukata pale kile kipande kitengeneza, jioni unakuta mvua imenyesha, unakuwa unaongeza tatizo badala ya kutatua tatizo. Kwa hiyo tuombe tu kwamba mara mvua zitakapokoma hizo barabara tutazifanyia marekebisho kwa maana ya kuziba hivyo viraka nayo mashimo.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada ndani ya The Update ya Moro Online Media. Unachotakiwa ni kusubscribe, share, like, comment kwa ajili ya kuweza kupata habari kemkem kutoka ndani ya The Update. Mimi ni Elifaraja Abel, bye.